Asante sana Mheshimiwa Haika. Wataita Taveta, hamjambo? Mambo. Kwa sababu ya wakati mimi sitasema mengi, lakini wahenga wanasema kwamba ukitaka kujua kama kiatu kinabana mguu, muulize aliyekivaa, si ndio? Sisi wanasiasa, sisi viongozi wa kisiasa, wakati mwingi hujifanya ni mababe na tunajua kila kitu, na kabla hujawasikiliza wananchi unakuja hapa na unasema nitafanya hivi na hivi na hivi, bila hata kuwapatia sikio wananchi kujua what are the priorities. Na alichofanya Mheshimiwa Ruto hivi leo hapa Taita Taveta ni kuuliza yule ambaye amevaa kile kiatu kwamba ni wapi kinakubana, ili wakati akiwa rais wa Jamhuri ya Kenya ajue kabisa ni wapi atakipanua ili mkazi wa Taita Taveta apate nini? Apate afueni. We want to breathe economically kama Taita Taveta, na hilo ndo amelifanya hivi leo. Hutapata fursa hii, na hii ndio tofauti kubwa baina ya Kenya Kwanza na ule upande mwingine ambao mnaujua. Ile upande mwingine hakuna mpangilio kabambe ambao umekaliwa na ukatengenezwa. Wakifika Taita Taveta wanasema kwamba tukichaguliwa tunataka kugeuza Kenya iwe kama zile nchi za bara Asia, Asian Tigers. Ukauliza mpango wa kufanya hayo ni upi? Hakuna. Zao ni hadithi za Bunuwasi, lakini yetu ni mikakati ambayo imekuja kwa sababu tumezungumza na wananchi, na ndio maana kuna mikutano kama hii, tujue ni wapi, because Mheshimiwa William Ruto si malaika, hawezi jua shida za kaunti zote, lakini akienda kaunti hii, kaunti nyingine, bila shaka atajua nikiingia mamlakani Taita Taveta itaanzia wapi. Lakini wale wengine sijui walifika hapa kuuliza, walifika hapa. Mimi nataka niwaambie wakazi wa Taita Taveta, nilikuwa mmoja wao katika team Azimio. I was there. Na nataka niwaambie ndani ya Azimio there is nothing to take home for Taita Taveta people. In Azimio there is nothing to take home for the coastal person. Nyinyi mnajua kile kilio saa zote napiga katika pwani ya chini kule. Nilijaribu mambo yale niyaingize ndani ya mipangilio ya Azimio ili mpwani atoke katika sehemu ya chini aje juu. Hatujapata nafasi. Lakini baada ya kukaa na Mheshimiwa William Ruto, nilimwambia mimi sitaki uende pwani na ukapeane ahadi kwamba nikipata tafanya hivi, nikipata tafanya hivi. Nikamwambia, if you are serious, if you love the coastal people, then put a signature on the issues affecting the coast people. Tunataka mkataba baina ya wewe na sisi kama wapwani, ili wakati ukiingia pale na uteleze, we will go to court and push for our case. Angekuwa ni mwongo, angekuwa na nia mbovu kwa wapwani, hangekubali. Lakini wiki chache zilizopita we finally signed an agreement. Na agreement ile, mkataba ule uko wazi. Kila mmoja hapa Kenya, si pwani, ana haki ya kuangalia mkataba ule. Na wakati tulipokuwa tunazungumza naye, Kabla hatujatia sahihi mkataba ule, nilimwambia kule nilikotoka, I could have gotten anything I wanted in Azimio. But it's not about KINGI. It's about the coastal person. Leo hii ukinipatia cheo, Mheshimiwa William Ruto, kitamsaidia vipi mkazi wa pwani? I want you to enter into an agreement addressing one issue after the other that is affecting the masses of the coast people. Hilo ndo muhimu. Kwa hivyo hatukwenda kule kutafuta makubwa. Ingekuwa tutafuta makubwa kama KINGI, makubwa yale ningeyapata wapi? Kule Azimio. Because kule hawana mipangilio, wanaangalia tu ni vyeo watapatia nani. Wanajua wazi kwamba swala la ardhi ni shida kubwa hapo pwani. They know it. Lakini hawana mpangilio. Kwa wao wakipeana uwaziri wa ardhi pwani, kwa wao wamefanya nini? Wamemaliza shida ya ardhi. Lakini tunataka tuambie Darius Mbela, mtoto wa hapa hapa nyumbani Taita Taveta, alikuwa waziri wa nini? Wa ardhi. Shida tunayo, tunayo. Mheshimiwa Eliud Mwamunga wa hapa hapa nyumbani Taita Taveta alikuwa waziri wa ardhi, hakuwa? Shida ziko haziko? Mheshimiwa Noah Katana Ngala alikuwa waziri wa ardhi, si ndio? Shida ziko haziko? Jiulize kwa nini watoto hawa wote wa pwani walipatiwa wizara ya ardhi, lakini bado mpwani anahangaika na ardhi yake. Ni kwa sababu wanapatiwa bunduki na risasi hamna. Sisi hatutaki tu wizara, tunataka mipangilio kabambe ya serikali ambayo itawezesha yule ambaye atakuwa waziri kutekeleza ama kuangalia shida zetu. Na ndani ya Kenya Kwanza, ile mkataba ambao tumeweka na Mheshimiwa William Ruto, it does not matter who becomes the minister for lands, shida ya pwani itatatuliwa. It does not matter. Manake kuna mipangilio kamili tumeweka, na hilo ndilo likafanya chama cha Pamoja African Alliance kutoka Azimio na kuja Kenya Kwanza. Na nataka tuambie hivi, Mheshimiwa William Ruto, tutapaa na wewe mpaka tutue Ikulu, si ndio? Tutapaa na yeye mpaka tutue wapi? Ikulu. Na wapwani wenzangu, this must be a new beginning, mwanzo mpya. Lazima tuwe na choyo safari hii, lazima tuwe na nini? Na choyo na kura yetu. Ile tarehe 9 ukienda asubuhi pale, ukipiga ile kura, two things will happen. Either shida zetu zitakwisha ama shida zetu zitaendelea, depending on the choice we make. In William Ruto, Mama Mboga will smile. In William Ruto, dereva wa matatu will smile. In William Ruto, wale wote ambao sahii wamepigwa na maisha wako pale chini watainuliwa katika ngazi ya uchumi. What more do you want? Tunataka nini tena? Mimi niliambia, nataka niwaambie hivi, kati ya kaunti 47 za Kenya hakuna kaunti ambayo ilipiga kura zaidi kwa ODM kushinda Kilifi County. Hata Luo Nyanza haikunifika. Lakini jiulize, what is there to show for that? Ni lipi ambao unaweza kujivunia eti Kilifi yote ilizaa viti vyote vya ODM? Nothing. Kilicho ni hasara tupu. Hata nominations katika bunge la Kilifi ilibidi tuletewe watu wengine kutoka wapi, ili hali mama wa Kilifi ndo alirauka kutoa vile viti. Asante ya nini? Ya punda. Tukachukua vijana wetu toka Kilifi tukampelekea mzee, angalau wawe nominated katika bunge la kitaifa. Hatukupata kitu. Tukamfuata tena tukamwambia angalau bunge la Afrika Mashariki, the East African Legislative Assembly, pia lina nafasi kule. Chukua mtoto huyu, ili asante ya Kilifi kufa na wewe, angalau ufanye nini? Utuonyeshe. Unajua mzee alifanya nini?
Alichukua ndugu yake wa tumbo moja, toka nitoke. Nataka niwaambie ndugu zanguni, enough is enough. Enough is enough. Twajua uti wa mgongo wa uchumi wa pwani ni kilindi kile. Kilindi kikififia, Voi itafifia. Leo hii mkisema kwamba port ilikuwa ni ndogo, it is congested, mnataka kudecongest. Kuna viwanda hapa, there's a lot of land in Voi. Hakuna mashamba hapa kuweka inland container depot. Mariakani hakuna ardhi ya kuweka dry port. It had to be taken to Nairobi and Naivasha. Na tunajua ni kwa nini ilipelekwa kule. Leo hii vijana wetu 7,000 direct jobs wako nyumbani. Indirect jobs zaidi ya 20,000 zimekufa. Leo hii uchumi wa pwani unaendelea kusambaratika. Nilikaa na Mheshimiwa William Ruto na tukazungumza kwa kina sana ile swala, na nikamwambia tia sahihi hapa. In your first year as the president, port operations must come back home. Na Mheshimiwa William akakubali na akatia sahihi. Baada ya Mheshimiwa William kutia sahihi, maajabu tukaanza kuyaona. Yule presidential candidate wa Azimio alipokuja pwani, akajua hana la kutuambia kama pwani. Akasimama na yeye akasema, mimi nikiwa rais wa Jamhuri ya Kenya, ndani ya siku 100 nitaregesha utendakazi katika bandari ya Mombasa. Now, hili ndo swali ambalo tumpatia. Hilo ndo swali ambalo tumpatia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Chairman wa Azimio ni nani? Chairman wa Azimio ni nani? In other words, Azimio ndo serikali ambayo iko kwa sasa. Na wana nguvu za kiserikali hivi leo. Ikiwa kweli wana nia njema, hawana haja wangoje mpaka Raila awe rais ndo walete port operations back to coast. They can do it today. Lakini kwa sababu wanafikiri sisi ni mapimbi, wanafikiri sisi wa pwani ni kama wale wa pwani wa zama za kale, wanatuhadaa eti tukiwa ndo tutafanya. You're already government. They are already in government. They have the powers, the apparatus, the machinery, the deep state. Everything is in the hands of Azimio. Do it today if you love the coastal people. Ndio maana nataka niwaambie, in this man, as a region, we are safe. Ingekuwa ni urafiki, mimi ningekuwa katika Azimio. All my political friends wako kule. Lakini ilifika pahali nikasema kuna urafiki na kuna watu wa pwani. Which way do I go? Nikasema manake kule Lower Coast wanasema foro kwao ni nyika. Hata ulifanya nini? So unajua foro ni nini? Ha? Pundamilia. Hata ulifanya nini ukalifuga nyumbani, mwisho litarudi kule. So we are coming back home kutetea watu wetu ili tupate vitu. And I want to assure you, ukiona KINGI ametoka Azimio, amekuja hapa, get to know kuna mali hapa ndani. There is something here. Iko kitu hapa ambayo itamfuga mpwani. Kwa hayo mengi, nataka kwa unyenyekevu, kwa sababu nyinyi ambao tayari mko hapa, kura zenyu zitaenda kwa Ruto. Hakuna haja nimwage risasi nyingi na tayari tuko timu moja. But as you go home, as you go home, tafadhalini, wakati huu mpwani lazima apige kura na malengo. Hii yote ambayo tumelia katika jukwaa hili, Kupata suluhisho, it is this man to be the president. He has to be the fifth president. Manake Mheshimiwa William Ruto anajiita the fifth. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga naye anajiita the fifth. Ngoja niwaambie hivi, wote ni wa kweli. Wote ni nini? They're all right. Because William Ruto is going to be the fifth. He's going to be the fifth president of the Republic of Kenya. While Raila Amolo Odinga, he's going to lose the presidency for the fifth time. Okay? Mmelipata hilo? Mmelipata sio? Mmelipata? Ha? Niregelee. Nataka niwaambie hivi. William Ruto akija Taita Taveta mpokeeni kama the fifth. Raila Amolo Odinga akija hapo mpokeeni kama the fifth. Lakini inamaanisha mara mbili. Because we know when we say William Ruto is the fifth, we know he's going to be the fifth president of the Republic of Kenya. Mzee naye akija hapa akisema ni fifth, pia naye tukubali. Because he's going to lose the presidency of this country for the fifth time in his life. Tumekubaliana? Ha? Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Tutarudi hapa kupiga rallies na tutazungumza zaidi. Asante. Asante.